Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii tunasema ni breaking news. Hii ni taarifa mpya kabisa ambayo imeweza kutufikia sasa hivi. Hapa bwana, siku ya jana tuliweza kuwaletea issue moja hivi ambayo Kajala Masanja anadai kwamba Mama Abi japo hakumtaja jina, lakini kauli ilitoka kwa Mama Abi. Mama Abi aliweza kuongea kwamba yeye mwanae ni bikra, yeye mwanae hawajui wanaume. Unaona bwana. Sasa kile kitendo Kajala Masanja kikawa kimemkwaza kwa sababu Abigaili pamoja na Paula ni marafiki, walikuwa ni marafiki, japo sasa hivi ndio hivyo urafiki wao umekufa. Sasa hivi si marafiki tena, wameshajipiga block na vitu kama hivyo. So mwanzo walikuwa ni marafiki, lakini Mama Abi akasema kwamba mwanae ni bikra. So anapokuwa na marafiki ambao ni watu ambao wanazunguka kila siku na wanaume mbalimbali, inakuwa sio poa. Unaona bwana. So Kajala Masanja ile kauli ikawa imemkwaza, akasema okay. Akaja kwenye kipindi chake cha ni reality show yake ambayo wanaicheza yeye pamoja na Paula. Kuna kipande ambapo Kajala Masanja anasema kwamba wao bwana, watoto wao ni mabikra, mimi mwanangu ni takataka ambaye anatoka na kila mwanaume. So anasema wao walee watoto wao katika malezi yao na mimi nitalea mwanangu katika malezi yangu, alafu tutakutana katikati. Maana yake ni kwamba watakutana kipesa zaidi, kwamba nani kafanikiwa katika maisha. Watu wengi wakadai hiyo ni sababu ya kwanza, lakini pia wengine wakadai kwamba sababu nyingine ni Marioo. Kwamba bwana Marioo alikuwa mara ya kwanza anatoka na ABBYCHAMS, lakini mara ya pili akaja akaonekana yuko na Paula. Kwa maana yake akawa amechukua mtu na rafiki yake. So inawezekana watu wakadai hiyo ndo sababu ambayo ilisababisha Kajala pamoja na Mama Abi wachukiane pia. Unaona bwana, waanze kutoleana mpaka boko. Sasa Mama Abi baada ya Kajala Masanja siku ya jana kuwa amesema hivyo na video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Mama Abi anasema yeye mtoto wake ni bikira na nini, mimi mwanangu ni takataka, sasa tupambane kila mmoja alee mtoto wake kivyake. Unaona bwana. Sasa Mama Abi amepigiwa simu na huyu ni Kwisa, alikuwa akijaribu kumhoji kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mama Abi akasema tatizo ni Marioo, hakuna tatizo lolote hapo, tatizo ni Marioo. Unaona bwana, Marioo anampenda sana ABBYCHAMS na hata Kajala Masanja analijua hilo. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya ni kwamba anataka aoneshe ABBYCHAMS ni malaya, anataka aoneshe ABBYCHAMS ni mtu mchafu, eti kisa tu anapendwa sana na Marioo ili amsafishe Paula kupitia ABBYCHAMS. Sasa tumsikilize hapa Mama Abby Chams akizungumza.
Si kitu alafu ukataka kuonyesha yule mtu ni malaya wakati sio.
Ya kweli,
Sijui umenielewa. Sasa yeye nahisi alikuwa anaona oh, sasa huyu Abigail anamchukua Mario wakati tunataka Mario awe na Paula.
nimekuelewa vizuri. Mm. Yes,
Mwambie asipesha.
sawa, nitamwelekeza
Na ikitokea Abigail ameamua kuwa na Mario, mimi mwenyewe nitamwambia ise, sasa hivi Abigail yuko na Mario na mwenyewe aone.
kabisa. Na wanapendezeana zaidi bwana.
Sijui ushanielewa?
Marioo anapendezeana zaidi na Abigail jamani, mama utanisamee lakini.
Hapana. Kwani yaani kwanza ukiweka message anazotumia asubuhi, mchana na usiku, unaweza ukasema huyu mbona nimemwona anamposti Paula. Ngoja nikwambie, leo ni msichana anajiheshimu,
Eh, eh, eh.
na siku nitakuonyesha DM zake utabaki mdomo.
I say.
Sijui ushanielewa, utabaki mdomo.
Nimeshakuelewa.
Unaona bwana, so hicho ndicho ambacho Mama Abigaili ameweza kuzungumza. Nadhani tumsikilize tena kwa mara nyingine.
Usiposti kitu alafu ukataka kuonyesha yule mtu ni malaya wakati sio.
Ya kweli,
Sijui umenielewa. Sasa yeye nahisi alikuwa anaona oh, sasa huyu Abigail anamchukua Mario wakati tunataka Mario awe na Paula.
nimekuelewa vizuri. Mm. Yes,
Mwambie asipesha.
sawa, nitamwelekeza
Na ikitokea Abigail ameamua kuwa na Mario, mimi mwenyewe nitamwambia ise, sasa hivi Abigail yuko na Mario na mwenyewe aone.
kabisa. Na wanapendezeana zaidi bwana.
Sijui ushanielewa?
Marioo anapendezeana zaidi na Abigail jamani, mama utanisamee lakini.
Hapana. Kwani Ukiona message anazompigia tumia asubuhi, mchana na usiku, ukasema he, huyu mbona nimemwona anamposti Paula. Ngoja nikwambie, ni msichana anajiheshimu,
Eh. Eh. Eh.
na siku nitakuonyesha DM zake, utabaki mdomo.
Eh, I say.
Sijui ushanielewa, utabaki mdomo.
Nimeshakuelewa.
Usiposti kitu alafu ukataka kuonyesha yule mtu ni malaya wakati si.
So hivyo ndivyo ambavyo Mama Abigail ameweza kuzungumza. Huyu akaja akasema jamani, kumbe chanzo ni Marioo. Kumbe chanzo cha ugomvi ni Marioo, wanamgombania Marioo. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema da, ngoja nirudi kwenye muziki, Marioo ndo wa kugombaniwa leo hii, nimelia sana jamani. So huyu hapa anasema kwamba Marioo leo ni wa kugombaniwa jamani, ngoja na mimi niingie kwenye muziki. Ndio hivyo watu bwana, popote ambapo palipo na pesa, manake watu wanakuwa wanapataka kwa udi na uvumba. Kwa maana yake Marioo sasa hivi jina lipo, pesa ipo, ndio maana wanapataka kwa uvumba. So hapo namsikia Mama Abi anasema kwamba Marioo anamtumia Abi kila siku bwana magazeti ya kutosha. Marioo analia kwa ABBYCHAMS kwamba bwana ABBYCHAMS nakupenda mno. ABBYCHAMS please naomba uwe na mimi. So mama anaenda kuoneshwa na mtoto wake meseji za Marioo. Mama anabaki anashangaa anasema he, sasa huyu sasa amempost hapa, ametoka kumpost hapa Paula, inakuwaje tena anakutumia tena wewe tena message anasema nakupenda tena jamani. Unaona bwana. Kwa hiyo mama anashangaa anasema hii inakuwaje hii? Yaani mtu anaposti Paula alafu anamtumia mtu message mtu anamwambia nakupenda. Lakini ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.